Na pale ameweza kuzua katika maeneo mengi ikiwemo watu wanne kufariki katika ajali ya barabarani. Vile vile tumekuandalia taarifa kutoka mkoani Pwani kuhusu swala la MRC. Je, chanzo chake ni nini na tatizo lipo wapi? Mbona maafisa wa usalama hawajibiki vilivyo? Na vile vile baadaye katika taarifa zetu tutakuletea taarifa ya mkusanyiko wa uhalifu humu nchini ambapo mwanamke mmoja auawa kwa njia zisizoeleweka kutokana na tunaarifiwa kwamba ni visa kati yake na mwenzake wakipigania mteja katika shughuli ya ukahaba. Lakini kwanza ni kwa taarifa yetu kuu ambapo watu wanne wanahofiwa kufariki na wengine 10 kujeruhiwa vibaya katika ajali mbaya barabarani iliyohusisha matatu na gari dogo la kibinafsi katika barabara ya Bondo kuelekea Kisumu katika eneo la Ndori. Wanne hao wanadaiwa kutoka familia moja. Taarifa zilizothibitishwa na afisa mkuu wa polisi eneo hilo Stephen Chiteka, na anasema majeruhi walipelekwa katika hospitali ya Bondo kwa matibabu zaidi. Bila shaka tutakuletea taarifa hiyo kwa kamilifu katika taarifa zetu za mwendo wa saa 3. Tukielekea Bungoma ni kwamba viongozi wa kisiasa kutoka jamii ya Waluhya wamelaumiana hadharani juu ya chanzo cha visa vya uhalifu na mauaji vinavyoendelezwa na magenge mkoani Magharibi. Wakihutubu wakati wa mazishi ya aliyekuwa katibu wa zamani wa chama cha walimu nchini tawi la Bungoma, marehemu Jeremiah Lusweti, katika eneo bunge la Sirisia hii leo, viongozi hao walisema kwamba sio wao wa kulaumiwa, huku akinyoshea kidole cha lawama kwa idara ya polisi.
Viongozi wa kisiasa kutoka jamii ya Waluhya wamelaumiana hadharani juu ya chanzo cha visa vya uhalifu na mauaji vinavyoendelezwa na magenge mkoani Magharibi. Wakihutubu wakati wa mazishi ya aliyekuwa katibu wa zamani wa chama cha walimu nchini tawi la Bungoma marehemu Jeremiah Lusweti katika eneo bunge la Sirisia hii leo, viongozi hao walisema sio wao wa kulaumiwa, huku wakinyoshea kidole cha lawama idara ya polisi. Walimu wakiongozwa na viongozi wao wa kitaifa walikuwa wa kwanza kutoa lalama hizo,
For how long are we going to have sleepless nights? Just because of a group of people. Their interest ni kuumiza watu tu.
huku wengine wakipandwa na mori kutokana na swala hili,
This is insecurity because of unemployment. Na Jubilee imeahidi kutengeneza kazi.
na baadhi ya maafisa wa serikali kudaiwa kuhusika.
Hapo kwangu karibu na kwa Lukoritu, jirani yangu mmoja ambaye ameshikwa ni assistant chief. Assistant chief na majambazi wanatembea pamoja.
Mashambulizi hayo yamesababisha mauaji ya watu 9 hadi sasa, huku zaidi ya watu 142 wakilazwa hospitalini na majeraha mabaya. Ni aina ya mazishi ambayo imeshuhudia shutuma zake, huku seneta wa Bungoma Moses Wetangula akimshutumu naibu mmoja wa chifu kwa kuhusika na mauaji hayo na mashambulizi kwa raia wa sehemu hii. Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.
Mwanamke anayeshukiwa kuwa kahaba ameuawa na mwenzake jijini Nairobi kwa kile kinachoshukiwa kwa mvutano kuhusu mteja. Kwingineko, bawabu mmoja ameuawa na mwenzake kujeruhiwa vibaya katika jimbo la Kiambu baada ya kukatwa mapanga na watu wasiojulikana. Wakati huo huo, maafisa wa polisi mjini Njoro, jimbo la Nakuru, wamewakamata washukiwa watano wa wizi wa lori lililokuwa limebeba bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 2. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi kuhusu matukio hayo ya uhalifu kutoka maeneo mbalimbali nchini.
Barabara ya Accra jijini Nairobi imeamkia kifo cha mwanamke mmoja anayedaiwa kuwa kahaba. Mwanamke anayeshukiwa kuuawa na mwenzake katika mvutano kuhusu mteja. Inasemekana kuwa kahaba huyo alidungwa na kifaa chenye makali shingoni na kufariki. Mwanamke anayeshukiwa kutekeleza mauaji hayo alikamatwa na wananchi akijaribu kutoroka. Na katika eneo la Kiambu mwendo wa saa 9 asubuhi ya leo, bawabu mmoja aliuawa na mwenzake kujeruhiwa vibaya na majambazi katika manispaa ya Kiambu. Majambazi hao aidha walitoweka na shilingi 200,000.
They beat them up and tied them at the square in the middle. And then they broke into the cash office and the other offices.
Inasemekana kuwa usalama katika eneo la Kiambu umezorota katika siku za hivi karibuni, huku tarakilishi za shule ya upili ya Kiambu zikiibwa wiki iliyopita na watu wasiojulikana. Katika jimbo la Nakuru, kilio kilikuwa kwa washukiwa watano wa wizi wa lori lililokuwa na bidhaa za thamani ya shilingi milioni 2 baada yao kukamatwa na maafisa wa polisi wa Njoro.
Afisa mkuu wa polisi wa Njoro amesema washukiwa hao waliliiba lori hilo mwendo wa saa 3 usiku wa kuamkia leo katika barabara kuu ya Naivasha eneo la Mbaruk.
Since the vehicle is fitted with a car tracking gadget, we were able to make a follow-up, and it led us to this point where this vehicle is now. So far, we have one prime suspect in custody who is assisting us with the investigation, and we are sure we are going to catch up with other accomplices.
Maafisa wa polisi katika eneo hilo wanaendelea na msako wa wezi wa magari wanaoendeleza shughuli zao katika barabara kuu ya Nakuru Naivasha kuelekea Nairobi. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Na basi tukitoka hapa jijini Nairobi na maeneo mengine hayo, naelekea moja kwa moja hadi mkoani Pwani, hasa mjini Mombasa, ambapo mwenzangu John Juma ameweza kutuandalia makala maalum maarufu Makovu ya Uhalifu, ambapo ameangazia swala la MRC mkoani Pwani na haswa matukio ya hivi punde ambapo ameweza kushambulia vituo vya polisi na kuwajeruhi wenyeji na vile vile kuwaua baadhi ya maafisa wa polisi. Je, kunani? John Juma na sehemu ya kwanza ya makala haya.
Kijiji cha Maluvamba, kaunti ya Kwale, zilizosalia ni nyumba zilizoteketezwa moto, maboma yaliyotorokwa, makaburi ya waliouawa kikatili, wajane na mayatima ambao daima dawamu hawataona tena nyuso za wapendwa wao.
Saa 4:05 ndio tukawa tumelala, tukasikia tu huko nyuma watu wanasema wa Republican hai, wa Republican hai. Kuna mwingine akasema vunja mlango, mmoja akasema choma nyumba.
Nashindwa kweza baba pia na mako kubwa.
Nilishindwa hata kuja, nilianguka nikaona miguu tu ikishukishwa kwenye gari.
Picha tulizopata za matukio ya mkesha wa uchaguzi zinatisha, zinatamausha, zinaogofya. Naomba radhi maana siwezi nikakuonyesha.
Ampasuliwa hivi na hivi na kapasuliwa hapa, utumbo kaikwa hapa juu.
Tukaona mpaka ile miili, ama kweli yalikuwa ni mauaji ya kikatili sana, na hilo lazima lisemwe na likumbukwe.
Matukio ambayo yameacha makovu ya kudumu mwilini na akilini mwa wakazi.
Akaanza kunikata tayari hichi kichwa. Anaponikata hapa ndio akanikata hapa, ndio akanikata tena hapa, ndio akarudi akanikata hapa panga 4.
Kinachowatia hofu zaidi ni kwamba wauaji wameshakula kiapo na kutia saini orodha ya wanakijiji ambao sharti wauawe kikatili.
Lisi ilipatikana ya majina sana sana wale ambao walikuwa targeted, sasa wengine tukiwa mmoja wapo tunakuwa targeted, tunasemekana sisi ni wasaliti.
Walikuwa wameandika listi yao ya wale wasaliti wote kwamba wakimalizwa ndio sasa watakuwa wanafanya mikutano yao bila shida. Kwa sasa hawana kufurushwa furushwa katika makao yao.
Hivyo wanaishi roho mikononi, wakijua watauawa saa yoyote. Wasilolijua ni lini, wapi na vipi.
Haijulikani, zikawatuuliwa tu hivi hivi humu humu, lakini haujui ni nani wala ni nani.
Hatujajua kama tutakamilisha maisha yetu ama vipi, najua kwa mbele ni Mungu.
Hali ambayo imefanya wao sasa kuchimba mahandaki kujifichia usiku, wengine kulala juu ya miti na wengine kuhama nyumba siku baada nyingine.
Kulala ni vile serikali ilianza kufanya msako, ndio mimi nililala, nilikuwa nalala juu ya miti kuhofia usalama wangu. Lakini vile walileta kambi pale Mwaluvamba, at least kidogo ndo nalala. Lakini silali mahali pamoja. Leo nikilala hapa, kesho nalala kwengine, kwa sababu mimi mwenyewe naogopa.
Nasikia uoga sana. Nasikia uoga.
Sina neno watu, silala.
Sina neno, silali wala sishindi. Ninayojua ni mwanangu tu.
Goma nyago mimi mwanangu.
Ni genge linaloamini katika nguvu zilizoko kwenye hirizi kama hii ambayo nimebeba, nguvu zilizoko katika vijitambaa vyekundu, vyeusi na vyeupe kutoka kwa waganga wanapotekeleza shambulizi lolote. Na katika kichaka hiki ambacho kilitumika kama ficho la genge hilo kabla ya kutekeleza shambulizi lao dhidi ya maafisa wa polisi. Kwa mjibu wa takwimu za idara ya polisi, zaidi ya maafisa wake 26 wameuawa pwani mikononi mwa magenge ya wahalifu, hasa Mombasa, Kilifi, Malindi na Kwale. Wengi wao wamejeruhiwa, bunduki kuibwa na vituo vyao kulengwa. Polisi hutoa maonyo makali.
Crack down on these particular militia groups wherever they are.
And we are going to use maximum force, not even minimum force, maximum force, to ensure that peace and tranquility is really restored in this part of the country. We cannot allow militia groups to maraud as if there are wild animals moving here and there, injuring people and spilling innocent blood just for no apparent reason.
Wafuate hawa watu on a 24/7. Tunataka kujua ni nani, wako na nia gani na wanaishi wapi, na kama wao ni wa Kenya, kwa nini hawafuati sheria ya Kenya? And I guess this message goes out there. We are not fearing anybody. Let them dare us if they think they can disrupt. Tunawauliza wajaribu.
Lakini wapi, baada ya maonyo ni shambulizi hutokea.
Lawama si dawa ya kosa, walakini shambulizi linapotokea hatukosi kuona vidole vya lawama vikinyooshewa makundi mbalimbali, haswa kundi la Mombasa Republican Council. Na hapa katika afisi yetu ni miongoni mwa taarifa zao, nikinukuu: tunasikitishwa na viongozi wa usalama wa pwani kwa kupotosha umma kwa kukashifu MRC kwa kila kitendo kiovu kinapotokea. Hivi imetoa fursa kwa makundi ya wahuni na wasiopenda ajenda ya MRC kufanya maovu ili kuharibu jina la MRC. Swali: je, maafisa wa usalama hufanya uchunguzi wao kikamilifu kabla ya kunyoosha lawama? Ni katika sehemu ya pili ya makala haya, Makovu ya Uhalifu Pwani. John Juma, KTN, Mombasa.
Na bila shaka usikose kutizama KTN leo hapo kesho kujua awamu ya pili kuhusu makala hayo maarufu ya John Juma, Makovu ya Uhalifu Pwani. Wanahabari waliandaliwa karamu ya kuwatuza kwenye taaluma ya wanahabari katika ukumbi wa KICC kuashiria kilele cha maadhimisho ya siku ya uhuru wa wanahabari duniani. Kwenye mkesha huo, KTN pamoja na shirika la Standard Group waliweza kunyakua karibu ya nusu ya vitengo vilivyokuwa.
Ni katika tamasha la kuwatunza wanahabari nchini ambapo kulikuwa na shamra shamra za aina yake. Mashirima Kapombe wa KTN Leo akitajwa mwanahabari mchanga zaidi, huku Angel Katusi akibobea katika masuala ya jinsia. Asha Mwilu na Dennis Onsarigo pia hawakuachwa nyuma, kwani walishinda katika kitengo cha utawala.
Thank you, Media Council, and I'd like to appreciate the award on behalf of my colleague, Dennis Onsarigo, who's on assignment shooting case files. And I'd like to appreciate one person in my life, and that's my mother. So this is for you, Mom.
I want to thank my boss, I'm sure he's somewhere here, Sam Shollei. I want to thank the Standard Group. I want to thank my news editors for giving me this opportunity to be able to tell the stories that I've been able to tell.
Upande wa pili, gazeti la Standard linyakua vitengo kadha wa kadha ikiwemo utamaduni, mpiga picha bora na mchoraji vibonzo kupitia Grace Wekesa, Thomas Mukoya na Michael Munene mtawalia. Bila shaka Nyambega Gisesa kutoka gazeti la Nairobian alionyesha kukomaa kwake, kwani alishinda jumla ya vitengo vitano. Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Standard Sam Shollei alihudhuria hafla hii, alikuwa mwingi wa tabasamu na kutueleza kuwa huu ndio mwanzo wa ngoma.
Na bila shaka nawapa hongera wanahabari wenzangu wote kwa kujitolea na kufanya kazi na kupokea tuzo hizo. Tukisonga mbele ni kwamba naibu wa rais William Ruto amemkashifu aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kwa kuzungumza dhidi ya mahakama kuu nchini. Ruto aliyekuwa akizungumza wakati wa mazishi ya mama yake naibu wa spika Joyce Laboso amesema kuwa matamshi ya Raila kuhusu kutokuwa na imani kwa mahakama kuu baada ya uamuzi kuhusu uchaguzi mkuu uliopita yanahujumu taasisi kuu nchini kama mahakama.
We want everybody, not to insult the judiciary or to downgrade the judiciary. We want the judiciary respected. It is the only way we can move as a civilized society. Otherwise, we will cause anarchy. So all of us, and we have a lot of respect for our members of parliament and our senators, and we are going to work with them. But we must respect all the institutions that we have created and let us find solutions within those institutions.
Na basi mpenzi mtazamaji, napumzika kidogo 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 kidogo, lakini narudi baadaye na taarifa za spoti na vile vile Kaleche Mumo, mwanamuziki maarufu, yuko hapa studioni na baadaye ataweza kuimbia kibao chake maarufu My Baby. Usiende mbali.
Get this song and the best top chart music. Bonyeza *699 *2#. Just bonyeza *699 *2# now.
Mama, kwa nini wewe hutumia Kimbo kwa mapishi yako yote?
Naweza sema ni kwa sababu Kimbo haina cholesterol, au naweza sema ni kwa sababu imetengenezwa na mafuta safi ya mboga na imeboreshwa na vitamin A, D na E. Au naweza kusema ni kwa sababu Kimbo huleta ladha halisi ya chakula.
Na mbona usemi?
Sababu ya hakika ya mimi kuitumia Kimbo ni kwa vile mamangu pia aliitumia, na kama sote tunavyojua, kina mama huwa wako sawa kila wakati.
Katika kiini cha kila familia kuna mama, na katika kiini cha kila mlo kuna Kimbo.
Sema dadi, ni kweli mama huwa sawa kila wakati?
Bila shaka, isipokuwa wakati mwingine. Kimbo, kiini cha kila mlo.
I'm Julius Yego, Kenya's first Olympic javelin finalist, and I am proud of my achievements. Kenya is known for runners, but I chose a different path. And without a coach, I trained myself on internet. This is why they call me the YouTube athlete. And it all started here with Orange.
With Orange Internet, you can enjoy fast, reliable, and affordable surfing on your phone, so you too can start something new. Like Yego, opportunity changes with Orange. Today changes.
Always wear clean tennis shoes because your old ones may have traces of soil from your hometown, which will leave an important clue. And since the police can take impressions to discover height and weight, it doesn't hurt to wear a larger size. Then, if you feel confident that you won't need to refer to the data again, destroy it in a manner that will prohibit restoration.
Family's been wiped out. Look at me. Why would I do some crap like that?
He had 2 million reasons to do it. You see, now that Trevor and Millie were dead, LT stood to inherit a couple million bucks.
The fragrance is so good. It lasts and lasts and lasts. Sunlight 2-in-1. Smell the clean
Naam, karibu katika safu ya spoti ambapo timu ya Kenya ya mchezo wa raga ya wachezaji 7 kila upande ilipoteza mechi zake mbili za ufunguzi hii leo kule Scotland na huenda wakakosa kufuzu kwa fainali ya kombe kuu iwapo watashindwa na Canada katika mechi yao ya tatu itakayochezwa wakati wowote kuanzia hivi sasa.
Kenya ilipata kichapo kikubwa katika mechi dhidi ya Samoa kule Scotland katika msururu wa mchezo wa raga duniani. Samoa ilishinda Kenya kwa alama 26 bila jibu katika mechi ambapo Wakenya walifanya makosa mengi kimsingi na kulazimika kuwagharamia vikubwa. Samoa ilifunga alama zake zote kupitia wachezaji Rupena Lavasa, Mikaele Pesamino, Tom Losefo na Tulolo Tulolo katika mechi ya pili ya Kenya, jambo ambalo limeweka vijana wa Mike Friday katika nafasi ya mwisho katika kundi la kwanza.
Looks for support, might not need it. This is going to be a
Awali Kenya ilishindwa na Afrika Kusini kwa alama 17 kwa 14. Wakenya walianza kwa ishara njema, lakini Afrika Kusini hatimaye waliwazidi umaarufu. Alama za Kenya zilifungwa na Willy Ambaka, Biko Adema na Collins Injera, lakini hazikutosha kuepuka kushindwa. Kenya sasa inatazamiwa kuchuana na Canada katika mechi ya mwisho baadaye hii leo usiku, na iwapo watashindwa basi watalazimika kushindania mataji mengine mbali na kombe kuu. Sadik Shaban, KTN Leo Michezo.
Timu za Kenya zilianza vyema awamu ya mwaka huu ya mashindano ya msururu wa dimba la raga la Bamburi kwa kuandikisha ushindi madhubuti. Timu ya Ndovu ilishinda timu nyingine ya Kenya Mwamba kwa alama 67-3 katika mechi iliyochezwa katika uwanja wa klabu ya Nakuru. Na katika uwanja wa mchezo huo hapa jijini Nairobi, kikosi kingine cha Kenya Nyumbu kilishinda wageni kutoka Uganda Victoria kwa alama 70-15. Nchini Uganda, wenyeji Ruwenzori walishinda timu ya Kenya kwa jina Kengewa kwa alama 25-14 katika mechi ambapo Wakenya walionekana wachovu baada ya safari ndefu hadi katika uwanja wa Kyadondo kule Uganda. Mashindano hayo yataendelea Jumamosi ijayo ambapo timu kutoka Kenya itasafiri kuelekea Uganda na timu kutoka Uganda itazuru nchini. Gor Mahia imepanda hadi katika nafasi ya 4 kwenye jedwali la ligi ya humu nchini baada ya ushindi wao mabao 2-0 dhidi ya Muhoroni Youth katika uga wa Afraha, huko Sofapaka na Kakamega Homeboyz wakitoka sare tasa katika uga wa Nyayo. Gor Mahia walienda kifua mbele dakika ya 12 kupitia kwa Dani Serunkuma. Kevin Omondi aliongezea la pili dakika 20 na kutatiza azma ya Muhoroni Youth kurejea katika mchuano huo. Katika uga wa Nyayo, mabingwa wa zamani Sofapaka walishindwa kuvunja ngome ya Kakamega Homeboyz baada ya kutoka sare tasa katika uga huo licha ya nafasi nyingi za wazi. Mabingwa watetezi wa ligi hiyo Tusker walitoka sare tasa dhidi ya mabingwa wa zamani Ulinzi Stars.
On Monday. And that should be Enoch Agwanda's first touch of the ball since coming in as a substitute. The short and stocky forward is usually quite a handful. Very experienced and reserved team that we know that waits to take his chances and has always been voted as one of the most experienced defenses in the Kenyan Premier League. Well, Collins Okoth just leaves it.
There, and I think he had.
Bingwa Afrika katika mashindano ya nyika John Mwangangi aliibuka mshindi wa mita 10,000 katika siku ya mwisho ya mashindano ya riadha yaliyoandaliwa katika uwanja wa Kasarani. Mwangangi alitimka mbio hizo kwa muda wa dakika 28 na sekunde 28 na kumaliza mbele ya zaidi ya washiriki 15. Mwanariadha chipukizi Simon Chirchir alimudu nafasi ya pili sekunde 3 baadaye, huku mzoefu Emmanuel Bor akijipata katika nafasi ya tatu. Mwanariadha Lawrence Kemboi naye aliibuka mshindi wa mbio wa mita 3,000 kuruka viunzi na maji mbele ya Peter Kipkorir na Isaiah Yemong.
Kilomita 10.
Na mtazamaji, basi ahadi ni deni na dawa deni ni kulipa. Kabla sijatoweka studioni, nilikuwa nimekuahidi kwamba bibie Kaleche ataweza kutuchezea nyimbo hapa. Je, Kaleche, nyimbo yako ni kuhusu nini na kwa nini ukaamua kuimba? Tunakujua kama mtangazaji. Kwa haraka. Naam.
Okay. Kwa kupanga kuimba, nimekuwa nikiimba maisha yangu yote, lakini sijawahi toa kibao changu mwenyewe. Ambapo sasa nikasema nangoja nini nifanye kibao changu, na ni kuhusu mwanadada anapenda jamaa, lakini huyu jamaa hasemi, hafanyi chochote.
Naam. Naam.
Kwa kwamba nikasema sasa tubadilishe, msichana amuulize kijana, utakuwa wangu?
Naam. Aha.
Ndio hiyo.
Na basi Kaleche, uwanjani wako, tupe burudani.
Haya. Make you, I make you be my baby. I make you, I make you, baby, baby. I make you, I make you be my baby. I make you, I make you. There's a feeling running deep inside of me, baby. Please confirm if it's a lie or is it true.
You've been on my mind and it's driving me crazy. Reconfirm if I may have this dance with you tonight. Nataka nijiachilie, unipeleke mos mos, kiuno ukishikilie. A little bit tighter, oh baby, usiachilie. Unipeleke mos mos mos. Hey, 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 you can be my man and I your lady. So come on, let's make a deal for every day, day, day. 'Cause tonight I'm making you my baby, making you my baby. Nawambonyo, ngonye wendo ni chao. Ngutwikithie wako baby, ngonye mapenzi. Ngakonanye na sema kwa matu adhime. Ngwate, baby mwangwate. Nenge, mapenzi nenge. Ngwate, baby mwangwate. Nenge, mapenzi nenge. Ngwate. Hey, hey, hey. You can be my man and I your lady. So come on, let's make a deal for every day, day, day. 'Cause tonight I'm making you my baby, making you my baby. Hey, hey, hey. I can be my man and I your lady. So come on, let's make a deal for every day, day, day. 'Cause tonight I'm making you my baby, making you my baby. Boy, won't you hold me closer and never let me go. I hope you're not a poser. If so, then let me go. Boy, won't you hold me closer and never let me go. I hope you're not a poser. If so, then let me go. 'Cause hey, I was wondering if I could be your lady. And hey, I was wondering if I could be lady. Hey, hey, hey. Ooh, I make you, I make you, baby, baby. I make you, I make you, be my baby. I make you, I make you, baby, baby. I make